Barabara zetu na madaraja. Niwape pole sana, hili ni janga la kiasili, hakuna aliyelisababisha, ni mambo ya kiasili yanaendelea kufanya kazi yake na ni kwa kipindi kifupi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kuwapa pole, jambo la kwanza ni lazima tuzingatie swala la kuokoa uhai na kuchukua tahadhari za kila aina kuhakikisha hakuna madhara yanayotokea ya kupoteza uhai. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo wasafiri mlioko hapa, wasafirishaji mlioko hapa, vyombo vya dola mlioko hapa na wananchi wote mlioko hapa, jambo la kwanza, barabara hii na daraja lake na kadhalika nimelifunga kuanzia sasa. Haruhusiwi mtu kupita, hairuhusiwi gari kupita, hairuhusiwi kupita kwa njia yoyote ile mpaka tutakapojiridhisha kwamba hali imekuwa salama kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo hapa katika daraja la mto Katuma lililoko Stalike kuelekea Kizi, barabara hii imefungwa kwa sababu hapa eneo hili ni hatarishi. Kumbukeni haya maji yamepita hapa kupita juu kuanzia jana tarehe 14 asubuhi mida ya saa 4 mpaka saa hizi. Kwa hiyo tayari zaidi ya masaa 24 maji yanapita juu ya daraja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata usalama wa daraja lenyewe bado hatujaweza kujiridhisha kwamba daraja hilo kule chini na pembeni ni salama kwa kiasi gani. Na kwa maana hiyo hatuwezi kuruhusu, yani hatuwezi kujaribu kuhatarisha usalama wa watu kwa kujaribu kupita hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza, barabara hii imefungwa mpaka hali ya usalama itakaporejea na tukatangaza kwamba barabara iendelee kutumika. Sasa wale ambao wako upande huu walikuwa wanategemea kupita hapa wageuze wakapite barabara ya Kibaoni, na wale ambao wako huku walikuwa wanatarajia wapite hapa kuelekea Mpanda, nao wageuke warudi Kizi. Wakifika Kizi waipate Kibaoni, wapite barabara ya Kibaoni kuja hapa Stalike kwa ajili ya usalama, na sisi tunataka kuhakikisha usalama unaendelea kuwepo. Hilo ni agizo namba moja. Wakurugenzi watendaji wahakikishe wanakagua maeneo yote ya barabara ambako kuna maji yanayokatiza, maeneo yote ya madaraja ambako maji yanakatiza juu, wahakikishe wanakagua na kuona tathmini ya haraka inayoweza kufanyika kuhakikisha haya maeneo machache tunayotegemea kwa mawasiliano, kuhakikisha mawasiliano hayakatiki. Kwa maana hiyo, maeneo ambayo mawasiliano yamekatika kwa muda wayarejeshe kwa haraka, lakini yale ambayo yana uelekeo basi wahakikishe wako pale, wanadhibiti, wanafanya marekebisho ili mkoa wetu usijifunge moja kwa moja, ili maeneo hayo yaweze kupitika. Kwa hiyo coordination hii ifanywe chini ya katibu tawala wa mkoa kuhakikisha taasisi hizi za umma ambazo zinasimamia barabara kuhakikisha wakati wote wapo kwenye maeneo hayo ya madaraja na barabara zinazokatiza maji na kuona na kuhakikisha kwamba barabara hizo ambazo sio hatarishi basi ziweze kupitika ili tusijifunge kabisa. Lakini maeneo ambayo yanaonekana ni hatarishi kama hapa tulipo na maeneo mengine, barabara hizo nimezifunga zote ili sasa kwanza tuhakikishe usalama, halafu ndio mambo mengine yaendelee. Tumeelewana mpaka hapo? Na hizi nilizosema zote ni amri na maelekezo. Hakuna haja ya kubishana, hakuna haja ya kuuliza maswali. Tunachofanya hapa ni jambo la usalama la kulinda uhai wa watu. Niwaombe wananchi, msijaribu. Tunachofanya hapa ni kwa ajili yenu. Msijaribu kushawishiwa kupita sehemu ambayo maji yanakatisha kama hivi. Unajaribu kupitishwa kwamba mimi naweza nikakubeba mgongoni, mimi naweza nikakushika mkono. Huyo ni binadamu, akiona maji yamemzidi atakuachia tu, ili kila mtu afanye nini? Astruggle mwenyewe kuona anatokaje. Hatutaki kuona maafa ya namna hii. Kama ni maafa basi tayari yameshatupata ya mafuriko. Tusitafute tena kupoteza uhai kwa kurubuniana tu kwamba mimi naweza nikakupitisha. Kwa hiyo niwaombe sana, jambo la kwanza, usalama wenu, uhai wenu. Tunaomba iwe hivyo, mtuelewe kwa sababu ya hali yenyewe ilivyo.
Changamoto za huu mto, haya madaraja yalijengwa wakati mto haujachimbuka. Kwa hiyo ombi langu la serikali, madaraja haya ni ya muda mrefu na yamekuwa mafupi. Kwa maana hiyo, naomba wajenge madaraja yenye kiwango yaliyo marefu, kwa sababu hata mwaka 87 liliwahi kujaa hivi, imekuwa ni hatarishi kwa wakazi wa kijiji cha Stalike pia na kwa wasafiri, na imekuwa ikiathiri shughuli za watumishi, kwa sababu wenzetu TANAPA wako ng'ambo ile, sisi tupo huku, na vile vile shughuli ziko kwenye mawasiliano, kule wanakuja huku, huku wanaenda kule. Vile vile kuna wanafunzi pia nao wanakosa kwenda shuleni.
Kwa ajili ya haya madaraja. Kwa hiyo tunaomba watuboreshe madaraja ya kwenda daraja la kwenda Kibaoni, daraja la kwenda Sumbawanga, kwa sababu mito hii inakutana pale, maji yakivimba basi shughuli zote zinasimama.